Kwamba gharama ya maisha inatarajiwa kupanda zaidi baada ya halmashauri ya kudhibiti kawi nchini EPRA kuongeza bei za bidhaa za mafuta ya petroli kwa shilingi 9 na senti 90.
Mkurugenzi wa EPRA Daniel Kiptoo alisema ongezeko la bei za mafuta lingefikia shilingi 40 na senti 24 kusingekuwepo hazina ya kugharamikia bei nafuu za bidhaa hiyo.
Za mafuta ya petroli imeongezeka maradufu baada ya halmashauri ya kudhibiti kawi nchini EPRA kuongeza bei ya bidhaa hiyo kwa shilingi 9 na senti 90. Lita moja mafuta ya petroli itauzwa kwa bei ya chini zaidi mjini Mombasa kwa shilingi 142 na senti 36, dizeli shilingi 123 na senti 26, ilhali lita moja mafuta taa inauzwa kwa shilingi 111 na senti 19. Jijini Nairobi, lita moja ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa itauzwa kwa shilingi 144 na senti 62, 125 na senti 5 na 113 na senti 44 mtawalia. Bei ya juu zaidi ya bidhaa hiyo itashuhudiwa huko Mandera ambapo lita moja petroli itauzwa kwa shilingi 157 na senti 65, dizeli shilingi 138 na senti 55 na mafuta taa ikiuzwa kwa shilingi 126 na senti 43.
The period under review, the pump prices of super petrol, diesel and kerosene increases by 9 shilling and 90 cents per litre respectively.
Licha ya ongezeko la juu la bei za bidhaa hiyo, halmashauri ya EPRA imesema bei hiyo itapungua pakubwa, kwani kawaida lita ya petroli ilifaa kuuzwa kwa shilingi 173 na senti 70, dizeli shilingi 165 na senti 74 na mafuta taa yalipaswa kuuzwa kwa shilingi 139 na senti 89 jijini Nairobi.
In terms of the super grade, the actual calculated pump prices for the April to May cycle that will be commencing tomorrow is 173 shillings and 70 cents, and our actual published pump price will be 144 shillings and 62 cents. The difference is what will be compensated by the government, and for the super grade, the government will then compensate oil marketers and cushion consumers to the tune of 29 shillings and 8 cents.
EPRA hata hivyo inasema inapania kuweka mikakati zaidi kwa waagizaji na wasambazaji wa bidhaa hiyo ya petroli ili kuepusha hali inayoshuhudiwa ya uhaba bandia wa bidhaa hiyo.
We wish as EPRA to assure the public that of our continued commitment to observe fair competition and protection of interests of particularly consumers as well as investors in the energy and petroleum sectors.
Aidha, mipango inaratibiwa kuwalipa wasambazaji mafuta waliouza shehena yao ya bidhaa hiyo ya mwezi Februari mnamo mwezi Machi kutokana na uhaba ulioshuhudiwa.